Bana, mazingira ambayo unayaona sasa hivi yani mazingira darajani, na hapa niko katika moja ya sehemu ambayo maarufu sana hapa darajani kwa uuzaji wa simu, na wamewapa jina la mnada wa simu hapa darajani Zanzibar. Ni kama unavyoona simu zenyewe hizi hapa ambazo zinauzwa na kuonyesha simu ambazo zinapatikana katika mnada huu hapa darajani. Watu wameamua kujiajiri wenyewe kile ambacho wanakifanya kwa hapa darajani, na watu wengi wanaelewa wakija maeneo ya darajani kwamba bwana, nenda zangu mnadani kukamata simu, na mazingira ni kama unavyoyaona. Sasa hapa nataka kupiga story na moja ya wauzaji wa simu hizi, na wauzaji hao wana mambo yao ya kuyazungumza. Huyu hapa anajulikana kwa jina la Msomali. Habari yako Msomali?
Habari safi tu kabisa, mambo fresh.
Mambo vipi bwana? Bana, wewe ni mmoja wa wafanyabiashara wa simu za hapa mnadani. Okay.
Takriban kwa miaka mingi nipo mnadani.
Kama miaka mingapi hivi?
Toka namaliza darasa la 10 nikamaliza form 4 niko hapa.
Okay.
Yeah.
Hebu tuambie Msomali, mtaani kule watu wamekuwa wakizungumzia hizi simu kwamba ni simu ambazo nyingine za wizi, simu hizi ni mbovu zimetengenezwa, mtu akinunua simu hapa yuko makini. Watu tumekuwa kuogopa, tumefanya woga kuja kufanya biashara na nyinyi. Unalizungumziaje?
Kiukweli hizo ni nadharia tu ambazo watu wanakuwa nazo ndani ya akili zao na fikra, lakini ukiangalia sehemu hii hapa yote ya mnada hii, pana watu wanajifahamu, pana wasomi, pana watu wa rika tofauti. Kwa hiyo hapa pana watu wanaendesha familia zao kwa sababu ya kuuza simu sehemu ya mnada, tukitambua kwamba dunia nzima hakuna sehemu hata moja inayokosa sehemu ya mnada au vitu kama hivi. Sasa ukiangalia kwa mazingira ya simu yalivyo, umenifahamu vizuri, mazingira ya simu ni mazingira ambayo yako very secure. Ni simu ambazo zinatrakiwa, simu zinaangaliwa. Kwa hiyo simu haiwezi kuibiwa sasa hivi, wala simu haiwezi kuokotwa kwa mazingira yoyote. Kwa hiyo unapotuambia kwamba hapa mnadani panauzwa simu za wizi, ni kitu ambacho hakipo katika mazingira ya sasa hivi ya teknolojia yanavyoenda, kwa sababu simu ambazo zinaibiwa haziji kuuzwa sehemu kama hii. Mtu utamkuta kaeka simu kwenye meza, kaitandaza, mtu yoyote akipita simu hiyo anaiona, mtu yoyote anaikagua. Kwa hiyo ni mazingira ambayo watu kwenye nadharia ya vichwa vyao kulingana na system zilivyo wanatengeneza kwamba hizi simu ni za kuibiwa. Hizi simu za watu wa mnadani hapa wanachukua madukani, wengine wanachukua watu wanatoka Dubai, wanakuja wanawapa mizigo, wanaweka hapa, wanauza. Umenifahamu vizuri? Sasa kwa mazingira sasa hivi jamii yote, ukiachana na jamii, hata jeshi letu ili ambalo linachukua ulinzi wa mambo ya jamii na mali za watu, inachukulia kwamba sehemu hii inauza vitu vya wizi, wakati kitu sio sahihi. Ni kitu ambacho watu waandae mazingira ya kufanya kwanza uchunguzi, wa kufanya kwanza research, ni vitu vya aina ngapi vinavyopatikana ile sehemu, then baadaye wachukue calculation ya watu waliokuwepo katika ile sehemu ni watu wa aina gani, then baadaye watoe tathmini kwamba wale watu waliokuwepo pale wote ni wizi, watu wale waliokuwepo pale na bidhaa zao ni wizi. Hii inatakiwa kwamba ifanyiwe tathmini kabla ya watu kuchukua hatua. Kama mimi nikikwambia, mimi ni kijana ambaye nimesoma, nipo hapa hapa, nimekulia hapa hapa, sikuwahi kwenda polisi hata siku moja kwa simu ya wizi, lakini ni mazingira yangu niliyokulia, na vile vile nasoma nje, mimi nasoma India, nimetokea hapa hapa. Sasa wapo watu hapa wamesoma, wapo watu wa design tofauti. Tuachane na dhana kwamba hizi simu ambazo zinapatikana sehemu ya mnada ni simu za wizi. Ya kwangu mimi nashauri baadhi ya viongozi, kwa mfano kama sasa hivi kiongozi wa manispaa ametoa priority kwa vijana ambao wapo hapa, kuwaweka pamoja, kuwasikiliza, umenifahamu vizuri, kutizama fursa kwenye vijana. Kwa hiyo hii inatokana na uongozi uliokuwepo, kushirikiana na baadhi ya watu wa chini, na hakuna mtu yoyote atayejua matatizo ya watu wa chini kama hajashuka chini. Kwa hiyo watu waliokuwepo hapa wamekutana na mkurugenzi mkuu wa wilaya, tunamshukuru Mheshimiwa Msaraka, amesema vijana waacheni wakae wauze simu. Haya ndo mazingira ya kuandaa chini watu wakaifanya kuwa na imani na serikali yao, ili kuwa na imani kwa utendaji na vitu vingine viendelee. Kwa hiyo mimi yangu nashauri viongozi kabla ya kufanya hatua wachukue hatua za research, kuangalia sehemu husika, na hizi simu zinapatikana kwa wafanyabiashara, waanze kuzuia wafanyabiashara huko kwa mazingira yetu ya Zanzibar kuuziana vitu mali bila risiti. Kuuziana mali kwa kuaminiana ni mazingira ambayo yapo kikawaida. Kwa hiyo hizi risiti ambazo watu wanazungumza Ni ishu ya kukaa management na utawala na watu kupanga jinsi gani tunaweza tukaandaa mifumo ya risiti kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo tunatoa maoni au tunatoa maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa sababu amekuwa chini sana, amejishusha chini na watu wa chini anawasikiliza zaidi, kwamba vijana tuko pamoja naye, vijana tunamkubali na vijana tunamkubali hatua ya asilimia kama 100 kabisa, vijana tunamkubali. Kwa hiyo tunaunga mkono jitihada zake kwa kufanya sisi wenyewe kujitoa kufanya biashara, lakini tunamuunga mkono na hatua zote tunamuunga mkono na tunamsapoti, ila tunaomba azidi kutoa ushirikiano kwa viongozi wake huku kuambia kwamba washirikiane na jamii ili 2020 tunakoenda ile kura iwe nyingi na nyingi zaidi, zaidi ya 100% ambayo tunaitarajia kuipata ndani ya serikali yetu au mambo ya uchaguzi wetu.